Bustani la Massawe Japanni, Radio Jambo, ongea usikike.
Inashuka saa 7:05. Asante sana kwa kuendelea kuchagua stesheni yetu Radio Jambo kuwa stesheni yako. Niko kwenye bustani ya Massawe, wananiita Saa Bramwell Mololo. Namkaribisha gwiji wa michezo Tony Kwalanda. Asante sana kwa kuja stesheni yetu Radio Jambo.
Asante kwa kunipa muda wako tafadhali, nimefurahi sana kuona, nimefurahi kuwa hapa pia nawe.
Nakwambia tungekutana kwa mambo mengine mazuri, lakini leo si hayo nakwambia.
Kabisa, ndio hali ya maisha, lazima gurudumu liendelee.
Hebu tuelezee Tony Kwalanda kwanza ni nani? Historia kidogo juu yako. Maanake magwiji ambayo hakujui wa spoti, sisi tunakufahamu.
Yes. Kabisa, Tony Kwalanda ni kijana mwenye umri wa miaka 36. Kijana ambaye mzaliwa wa Kenya.
Yes.
Mimi nimezaliwa Kakamega County, wala najua Mukumu Hospital, Bramwell unaijua kabisa.
Okay. Mkuu. Kabisa kabisa.
Hapo ndio nilizaliwa. Nikasomea shule ya Mahiakalo Primary, lakini sasa haipo. Nikaenda Star Academy, lakini kwa sasa haipo.
Ala?
Nikaenda Lubinu St Paul's kule sehemu za Shianda, iko bado hiyo, iko.
Hiyo ipo. Ah.
Hapo nilisomea hadi mwaka 2017, nikamaliza, nikahitimu, nikaelekea kusoma shahada yangu ya mawasiliano ama communication ukipenda, Daystar University.
Ndio. Okay. Okay.
Huko nilifanya diploma, kisha nikafanya degree.
Okay.
Kisha baadaye ndo nikaelekea sasa katika nyanja za spoti kabisa kabisa, utangazaji.
Ukakuwa gwiji. Usisahau kusema ukakuwa gwiji.
Asante Bramwell. Kuna magwiji wengi katika industry yetu hii, lakini nashukuru sana kwamba umeweza kuniita gwiji. Asante, nakubali.
Watu wanaendelea kupoteza kazi zao kwa msimu wa COVID-19 na umekuwa mmojawapo. Hebu tuelezee juu ya tutasema msiba. Kwa sababu mtu akipoteza kazi ni kama msiba.
Kwa wakati huu tuseme Bramwell sio msiba. Ni jambo ambalo ni janga, ama tuseme kwamba unatolewa kwenye level fulani ama unatolewa kwenye madaraka fulani unapelekwa nje.
Janga?
You're being promoted to the next level. Nowadays hakuna msiba wote ambao mtu anapata wakati anafutwa kazi.
Okay.
Maanake umetoka umefanya kazi sehemu fulani kwa muda mrefu, ukifutwa kazi ni bahati mbaya ama pengine ilikupata wakati mbaya, maanake ni tokea kwa msiba kwako.
Ndio. Okay.
Lakini kwa watu wengine kama sisi, we are happy, tunashukuru kwamba pahali tulikuwa tunafanyia kazi imetujenga.
Okay.
Hiyo ndio nilifanya sababu naita gwiji ni sababu ulikuwa unanitizama mahali fulani ama nilifanya kazi mahali fulani, kwa hivyo walinijenga.
Ndio. Okay.
So it's just being promoted to the next level.
Okay. Lakini lazima imekuwa affect kwa masuala mengi.
Kabisa yes.
Kama Wakenya wengi ambao wameafektiwa. Pengine unajua watu wanaangazia, hatujui mtu ambaye amekuwa affected.
Yes.
Lakini ukisikia Tony Kwalanda ambaye ni gwiji, unasema it is not only us, it's everybody.
It is definitely ukimwona kwamba manake mishahara pia
Walianza na kuikata.
iliathirika kabisa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama ulikuwa unaishi kwa nyumba ya 20,000 utatafuta nyumba ya 10,000.
Ala.
Watu kama sisi, of course watu wengi hawezi kuwa najua, ilibidi si ati sababu sina hela, lakini ilibidi uanze kujipanga ukiangalia siku za usoni, ukijitayarisha.
Ndio.
Maanake huwezi enda kuendelea kuishi kwa nyumba 20,000 na siku za usoni zinasema kwamba utajipata kwenye shida ukiendelea kukati pale.
Ndio.
So inabidi uhame, utafute mahali ambapo utajikiti bila stress.
Okay. Ala.
Maanake imetuathiri. Mtu kama mimi nimeathirika sababu nimehama.
Okay. Wengine bado wanangojea.
Nimehamia sehemu nyingine. Wengine wanangojea wanaishi, pesa zao zinaendelea kuisha, savings zinaendelea kuisha.
Yes.
Mimi sijaguza savings.
Okay. Kwa hivyo ulijipanga.
Nilijipanga, nimetoka, nimeenda penye Bramwell, mimi nimehama. Nilikuwa naishi kwa nyumba 23,000.
Ndio.
Sasa hivi naishi kwa nyumba elfu kumi na kumi na tatu.
Very good.
So nimetoka kwa 23, nimeenda kwa nyumba 13,000.
Okay.
Kwa hivyo nimesave karibu 10,000.
Tukirudi utatuelezea, pengine uzungumze na wale wengine ambaye pia wamepoteza kazi msimu huu. Kumbuka tunaye gwiji mtangazaji wa michezo ama mwanahabari wa spoti Tony Kwalanda hapa kwa stesheni yetu ya Radio Jambo. Stesheni yetu ya Radio Jambo uko na mimi Sir Bramwell Mololo kwa bustani ya Massawe nikiwa na Tony Kwalanda ambaye ni mwanahabari wa spoti, gwiji mwenyewe.
Asante.
Pengine tukiangazia gwiji akifutwa kazi, mtu ambaye anajulikana kwa masuala kama hayo, ukisimamishwa kazi ama ukipoteza kazi, pengine ni shida zipi mtu anakumbana nazo?
Yes. Kwanza kabisa unajua kuna wale ambao wafuasi walikuwa wamekufuatilia kwa karibu sana. Wale unajua wanashangaa, Tony vipi? Ulikosea mwajiri wako nini?
Ndio.
Ni nini Tony? Kwani umetuacha bila kutuambia? So shida za kwanza ni hizo. Lazima udili na wale watu kwenye social media. Maana yake tuna sisi kwa social media na wajamaa na kutegemea kule uwapatie ile vidokezo.
Ndio.
Unajua wakati kama sasa hivi nilikuwa na show fulani kwenye station ile ambayo nilikuwa nimetoka.
Ndio. Yes.
Sasa hivi wananiuliza Tony umeenda wapi? So Inabidi ujibu kila ya hizo.
Yes.
Na ujue niko Twitter, niko WhatsApp, niko Facebook, niko Twitter.
Ndio.
Imagine zote hizo unapata maelfu ya ujumbe, ushangaa utajibu gani?
Yes.
Lakini unawapatia statement moja, wanaona wanakubali.
Okay.
So hiyo ni shida moja. Mashabiki wako wanashangaa, Tony, nini ulifanya? Unaelekea wapi?
Na najua ni swali ngumu kukuuliza wakati huu.
Yes.
Pengine mnapoteza kazi kwa sababu mlikuwa mnalipwa mabilioni ya pesa ama ni nini kilifanyika hasa? Kwa sababu sidhani kuna kampuni ambaye corona inaanza leo na miezi mitatu wamesota. It's not possible kwa sababu kampuni zote zinajipanga kifedha. Kwa hivyo aingia akilini, kwa nini haraka hivi? Ama pengine nini kilifanyika? Mlipewa tenda mpya mkakataa, mlitaka kuongezwa mishahara? Usiogope,
Inaeleka maswali. Ni maswali ambayo lazima tuzungumzie, maanake ni vitu ambavyo vimetuathiri, vimeathiri familia zetu, marafiki wetu.
tunaangazia. Ndiyo.
So lazima tuongee wajue.
Ndiyo.
K24, acha nikwambie, acha nianze mwanzo, ni station ambayo imenilea. Ni kule ambayo nimefanya miaka 11, wamenilea, wamenitunza, wamenipatia opportunity mingi.
Jamani.
Kuna zile kazi nimefanya kando, K24 ambayo ndio ilinipatia.
Ndio.
Lakini sasa hatukuwa tunalipa mamilioni.
Okay.
Sababu kuna mambo tu kadha wa kadha ambayo ni yale internal kwenye ofisi.
Okay.
Inafika kwamba mnashindwa kukubaliana kuhusu mambo ambayo pengine management haikuweza kupata wakati mwafaka kuweza kuzungumza na nyinyi, kuafikiana na nyinyi.
Okay.
Unajua sababu kabla mshahara wako uguzwe, Bramwell, inastahili uketi na mwajiri wako, muongee, msemezane.
Na boss? Yes. Ndio.
Ya, pengine sisi kwetu kulikuwa na breakdown kidogo ya communication.
Okay. Okay.
Station nzuri kabisa, lakini kulikuwa tuna mambo ambayo walishindwa mawasiliano kati ya wafanyikazi na management, mkubaliane ili muendelee.
Mawasiliano ndio ilikuwa shida. Okay.
Yeah. Ningependa kwenda ndani kabisa, lakini unafahamu kwamba mambo haya yako kotini, kwa hivyo unaweza sema vitu fulani ambavyo koti hairuhusu kusemekana.
Huwezi yasema.
Lakini kulikuwa na breakdown of miscommunication, mawasiliano hayakufika mapema ama yalifanyika tu kwa njia ambayo hata sisi ambao tulikuwa tunafanya kazi kule hatukuweza kufurahia juu yake.
Ndio. Okay. Haya, kwa hivyo si mabilioni ya pesa ambayo unajua pengine mlikuwa mwaitishwa mamilioni ya pesa, ndio swali liangaziwe.
Hamna mabilioni. Hata tuliere Mrama katikati nikata kidogo, ni wakati wa COVID tulikubaliana kuna shida.
Ndio.
Watu walikuwa wanachukua pay cuts, hata rais mwenyewe Uhuru Kenyatta alisema kwamba amechukua pay cut pamoja na wafanyikazi wengine wa serikali.
Ndio.
Pia sisi tulikuwa tayari.
Okay.
Ni sababu kuwa hawakuongea na sisi, tukakubaliana ndio tukaendelea mbele.
Kiwango kile asilimia.
Tulikuwa tumekubalia pay cut tungechukua hata asilimia ambayo wamekuwa wametuuliza, lakini
Mungechukua bila mawasiliano mkufanya. Haya. Kama wewe ni mojawapo ambaye umepoteza kazi yako msimu huu wa COVID-19, pengine unaweza tupigie ushare experience yako, manake tuna gwiji ambaye ni mwanahabari wa spoti kutoka K24 na wengi naona Jalango pia ako kwenye mtandao anasema si yeye peke yake, pia sisi tupo. Ni masuala ambayo itakumba watu wengi na pengine tutasaidiana hapa kwa Radio Jambo. Tuko naye Tony Kwalanda ambaye ni mwanahabari wa spoti K24 na wamepoteza kazi kule, na jamaa anasema anashangaa you have the right attitude. Umefutwa kazi lakini bado you are not bitter, hakuna chochote ambacho haumlaumu mtu yoyote. Mtu mwingine angekuwa anabeba mabango sasa hivi. Kwa nini?
ukiishi na watu vizuri, wale ambao unafanya nao kazi, wale ambao unakutana nao ukifanya nao kazi, zile kampuni ambazo unafanya nazo kazi, wale ambao wanafanya kwenye hizo makampuni, ukiishi na wao vizuri, ukitoka mahali popote watakuwa karibu kukushika, watakushika mkononi after that.
Ndio. Yes. Ndio. Okay.
Kwa hivyo sasa hivi mimi niko na right attitude sababu nimepata simu nyingi. Tony, vipi bana? Ai, unataka kuanza lini? Unataka nini bana? Kuja tuongee. Unaona, that's the kind of nilikuwa nimetengeneza cultivated that kind of relationship with people.
Okay. Ndio.
Alafu pia kwenye furaha, kwenye television unaona si usmile sana, si watu wa kutizama wanakuona, wanaona venye unakaa.
Wanakuona.
Kwa hivyo kwa mtu mwenye furaha watafurahi na watakusupport kwa vitu vyako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sasa mimi kule nje mimi sina wasiwasi.
Okay.
Hata nasikia ni kama mzigo kidogo, nilikuwa nimelemewa kidogo, sasa nasikia fresh, nasikia ready, nasikia ni kama sasa nataka kukimbia vizuri, Bramwell.
Umeanza kupungua.
So kama unataka tukimbia naye, tutakimbia naye.
Haya, mashabiki wako wote naona kwenye Twitter wa K24 atakuwa akiwajibu baadaye. Naona wana maswali mengi wangetaka uyajibu. Tupigie simu pia kama wewe umepoteza ajira, utuelezee experience yako. Unamwona Tony Kwalanda, haya hayuko bitter, attitude yake iko very right, ako correct. Ingekuwa ni mimi nafikiri ningekuwa nimebeba mabango. Kwalanda hapa kwa station yetu Radio Jambo, mwanahabari wa spoti. Na pengine tuchukue simu mbili tatu tuangazie masuala, pengine wengine wanataka kuuliza swali, na pengine pia wewe ajira, umepoteza ajira na ungetaka kujua How is Tony staying positive? Kwa sababu hata mimi nashangaa maswala ambayo yanaangaziwa. Swali la kwanza mmoja ameuliza, sijui kama ni management, anasema kuna wale walipewa mkataba na wale hawakuwa na mkataba na nyote mkaamua kwenda pamoja. Kulikuwa na mkataba ama kuwa na mkataba? Atajibu swali hilo. John kutoka Mathare North.
Habari ya leo Bramwell.
Tuko salama?
Mi ningependa kuuliza swali huyo jamaa. Hata mimi nimekuwa affected.
Ndio.
Mwajiri amepunguza mshahara wangu na 15% bila kutuuliza.
Yes.
Imekuwa ni usaini ama ukatae uache kazi.
Yes.
Sasa tunaweza saidika aje watu kama sisi wale wanyonge? Na unapata kampuni kama hiyo iko na watu wana ni over 100,000, lakini we mtu wa 15,000, 10,000, 20,000 unapunguziwa mshahara wako na 15%, utabaki na nini?
Okay. Geoffrey kutoka Waithaka.
Ye Samuel.
Yes.
Sasa mimi nauliza mgeni hivi, kazi alifutwa ama kulienda aje? Alijibu ama?
Godwin kutoka Kakamega.
Bram, habari ya leo.
Yes. Leo tuko salama wa salamini.
Napenda kuuliza Tony, wakati Beti alitoka kwa hiyo nini, kuwa na mkataba yoyote yenye alikuwa amejua pia wao watafuata kufutwa ama hakuwa amejua? Juu Beti ndio alianza kutoka, ndio wao wamefuata.
Okay. Tunaendelea kuchukua maswali yenyu, hebu tujibu. Mmoja ameuliza mkataba. Kuna wale walipewa mkataba na mkakataa kuja kimoja kitimu, mkasema hamtakubali nyote, ama kila mtu alikuwa na mkataba wake tofauti?
Bramwell, kusema kweli, kama kwa kawaida kampuni zote zilipitia mambo haya.
Ndio.
Management ilikuwa ina approach, inawaambia, inawatumia barua, inawaambia kwamba kutakuwa na hizi shida, mtachukua what this kind of percentage kwenye penye nilikuwa nafanya kazi K24.
Ndio. Okay.
Ilikuwa katikati wa mwezi, ilikuwa mwezi wa Aprili, katikati tu pale.
Ndio. Ndio.
Tukatumia barua tukaambiwa, you have to take 50% everybody, every staff member na amefanya kazi Mediamax.
Ndio. Okay.
Pale 50%, tukashangaa, nilikuwa imesemekana ni kama mandatory, you either sign it ama upoteze kazi yako.
Okay. Okay. Okay.
Haya, usign ama upoteze kazi.
Either usaini ama upoteze kazi. Okay.
Tukaenda tukamuuliza after that, unajua maanake hakuwa ametuongelesha kabla hatujaandikia barua.
Okay. Okay.
Tukamuuliza, sisi ungetuongelesha kabla tungejitayarisha. Kama tulikuwa tunachukua 50% tungechukua. Kama ungekuwa umetutayarisha kimawazo ama hapo mbeleni.
Okay.
Huwezi fika katikati ya mwezi umetuma barua unasema do it, alafu unapatiana ultimatum.
Okay.
Makataa ya siku kadhaa kama usign tunakuondoa.
Tunakufuta. Yeah.
Haikuwepo. So tukakuwa na mawasiliano naye baadaye, tukamwambia basi fanya hivi.
Okay.
Maanake umekuja sasa hivi na hujatuwasiliana, wacha tuongeze semezane.
Okay.
Certain percentage watu fulani, certain percentage watu fulani. Maanake si kila mtu anapata milioni 1 Media Max Network.
Okay. Okay.
So kwa hivyo sasa hakutusikia. Akasema msign ama nyinyi mambo yenu yatakuwa motoni.
Ama mwende nyumbani. Okay.
Bramwell, utafanya vipi na hujajitayarisha katikati ya mwezi uchukue, na ilikuwa inaanza huo mwezi wa April. Kwa hivyo mshahara wako wa April ulikuwa unanyongwa 50% na umeambiwa tarehe 19.
Ungekuja nusu. Na uko na malons, lazima uzungumze na benki, uzungumze na sako, uwaambie mambo haya.
Hawakututayarisha.
Na kuna wale walisaini na bado wakafutwa.
Kuna wale walisign wakafutwa, na tulikuwa tumeambiwa hivyo ndio tulikuwa tumeambiwa kwamba mkisign hii kazi yako itakuwa sawa, utakuwa mwenyewe, utaendelea na wewe.
Kazi itaendelea. Iko sawa. Okay.
Kuna watu ambao walisign pamoja na sisi sai wako na sisi ambao tulikataa kusign. Tuko pamoja, tumejumuisha pamoja.
Mko saini.
So tukwambia kama yule mtu alikuwa ni mtu wa ukweli kweli ama kulikuwa na mambo fulani alikuwa anaficha.
Okay. Okay. Haya. Kama una swali tupigie kwa 0204445975 na kuambia, wanasema ukiona mwenzako ananyolewa tia chako maji. Ni pengine swali ambalo watu wengi wanauliza, uko tayari kufanya kazi kampuni nyingine ama umeamua utafungua kampuni yako ama mtaingia kwenye mitandao ufanye michezo? Mafans wanataka kujua watakupata wapi? Mafans wako.
Kwenye mitandao utanipata @Kwalanda kwa Twitter, kwenye Instagram Kwalanda Tony, kwenye YouTube niko Tony Kwalanda, kwenye Facebook ni @Tinito ama Tony Kwalanda, watanipata kule.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hivyo michezo imekuwa ikiendelea kwenye safu zangu ama kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii inaendelea.
Okay. Okay.
Walikuuliza wale ambao wanauliza kama tutaenda kufanya session nyingine. Kuna session kadhaa ambazo zimeni approach, zinasema Tony, vipi tuongee, tuendelee kuzungumza.
Okay.
Kwa hivyo tunaendelea na mazungumzo.
Okay.
Au nimwambia mafans wangu haya tayari tuko karibu kujitosa uwanjani. Tulikuwa pale inaitwa half time.
Ndio.
Tulikuwa dressing room, tulikuwa tunajishasha, tunarudi uwanjani.
Okay. Na pengine Imefika wakati tuangazie vile tunafanya kazi na pengine vile tunaangazia vile tunaandikwa, kwa sababu hakuna Wakenya walikuwa wanafikiria siku moja corona itakuja na tusimamishwe kazi tukatwe mishahara. Pengine imetufungua macho, Tony.
Kabisa. Hata wakati huu nashukuru Mungu kwamba ilikuja wakati ambao nilikuwa nishajipanga tayari. Watu kama sisi unajua tukikuwa hapo awali tulifanya kazi tukapata zile mikataba ya kando kando ile yetu ya kujinufaisha ya PR, ile of course ya public relations and communication.
Okay. Ndio.
Mimi ni mtu ambaye hufanya hizo events, pia mimi hufanya MCing, mimi hufanya kama kuna event fulani unataka ionekane ama tuiweke kwenye mitandao nini, hiyo ni kazi yangu.
Okay. Okay.
Kwa hivyo ni kazi ambayo nilikuwa nishafanya miaka 5, nimekuwa nikifanya hiyo kazi, niko na wale clients ambao wananijua.
Ushaanza mapema mapema. Okay.
Kwa hivyo mapato yamekuwa, so unapata mapato ofisini, kisha unapata mapato yako ya pale kando nyumbani.
Ndio. Ndio.
Sisi tuko na mashamba ambayo tuko na kuku ndani, tuko na shamba ambayo tunapanda mahindi, sukari, tunaendelea na ukulima kule.
Okay.
Mimi natoka Malava, mimi ni mtu pale Kabras.
Okay.
So kwa hivyo sukari zetu tunapeleka pale hii Kabras Sugar, jina Kabras ni sub-tribe ya Waluhya.
Ah. Yeah.
Kwa hivyo ni sisi hapa Bramwell.
Yes. Yes.
Kwa hivyo sasa tunaendelea ukulima, so lazima ukuwe umeshajipanga. Kwa hivyo imekuwa ni lesson kwa wale ambao walishtuka kuna shuka, lakini tumejua sasa wakati huu huwezi tegemea one source of income kwa maisha yako kwa wakati kama huu.
Wanaume.
Kwalanda ambaye ni gwiji wa mwanahabari wa Spoti K24. Ni msimu ambayo watu wanapoteza kazi na ni mmojawapo ambao walipoteza kazi. Kuna maswali mengine hatuwezi zungumzia kwa sababu yako kotini, mtatuia radhi maswali ambayo hatuwezi jibu hapa hewani, itakuwa tunaingilia maswala yako kotini. Wengi wangetaka kujua what next, Tony.
Maybe very soon I'll be on a screen near.
Near you.
Yes.
Ala?
Tutakuwa kwenye screen very soon kabisa kabisa. Of course kuna mikataba, tutakuwa tunatangamana na watu wengi kwa kazi zingine pia za kando.
Ndio. Okay.
Mimi ni mtu ambaye mimi hufanya vitu shughuli mingi za kukutana na watu. Kwa hivyo wataniona kwenye mitandao.
Okay.
I'll be fully there. Najua watu wanataka kunitafuta, wanitafute. Tayari wanajua pahali pa kunipata, watanipata pale, nitawaelezea what next move. So kwa hivyo TV niko.
Okay. Okay.
Radio Bramwell amenishtua akaniambia hapa ni Tony nini? Sikuja ufanye michezo.
Yeah.
Bramwell ukinipatia mkataba sasa hivi sitakataa.
Hey. Unachukua mara moja.
Haraka haraka. Maana unajua shida tu ya sasa hivi kwenye makampuni si kwamba wafanyikazi wanawachukia management. Hapana, ni vile mambo yanafanywa.
Ndio. Watu wa kusikizana, kukaa na kuzungumza.
Exactly.
Okay, wanauliza mkiambiwa mrudi kazini, wabadilishe mikataba, mtarudi ama hiyo sasa ni utaachia wenzako? Kila mtu atafanya uamuzi wake.
Kila mtu atafanya uamuzi wao kwa sasa, maanake sasa hivi unaitwa peke yako pale, unaambiwa fanya vitu vyako, sign hapa, fanya hivi, utafanya. Kama utataka kurudi utarudi, lakini kabla urudi kuna yale maafikiano lazima ufikiane. Unajua kuna wale, unajua environment ya ofisi si mashine ambazo unafanya kazi, ni wale watu ambao unafanya nao kazi.
Ndio. Ndio.
Na kama kuna wale watu unafanya kazi ambao ni watu toxic, ni tear gas kwenye ofisi, ba huwezi rudi kule.
Ndio. Okay.
Kama mtu ni tear gas, hawezi ishi kule. Kwa hivyo
Kwa hivyo shida tu ni mkataba. Hamna shida ingine na management na mawasiliano.
hatuna shida na manage.
Mambo mawili.
K24 station nzuri sana, nimefanya kazi, imenisaidia kwa mambo mengi sana.
Ndio.
Lakini sasa kuna watu, kuna I mean ambao hamwezi fanya na wao kazi vizuri.
Mawasiliano tu.
Wale ukienda kule kazi unalia kila siku, si vizuri. Wewe unataka kuja kazi usmile, uenjoy, ufurahie.
Okay. Okay. Yes.
Si ukiwa unalia kila siku.
Okay.
Hata kama unapata milioni 1 hapana, na kama ni toxic environment mtu wangu utafanya kazi.
Hili janga unaona kama litatupita and then we go back to normal ama itachukua muda mrefu?
Kwa sasa litachukua muda. Maana kuna kampuni mingi zimepoteza.
Yes.
Kitambo watalii warejee itachukua muda.
Itachukua muda.
Tutafunguliwa boda ndio, lakini kampuni ngapi zimefunga? Niambie yale mabaa yote, zile baa ambazo sehemu za mkahawa za kutulia zote zilifungwa. Wale wa jamaa walienda wapi?
Zile
Na watarudi lini? Maanake nakwambia serikali itaweka restrictions ambazo watu kurudi kwenye mabaa itakuwa ngumu.
Ndio.
Wale wa jamaa walikuwa maajiri wameenda wapi? Kwa hivyo itachukua muda mrefu sana.
Sana kwa muda mrefu.
Lakini kwa hivyo watu wasikufe moyo. Naona watu wanauza, watu wanafanya biashara kunje.
Mtu achukua gari yake anaenda kununua matunda anauza kwa barabara.
Mtu anachukua gari na usione haya hata kidogo. Fanya jambo lolote, kama ni car wash nini.
Of course.
Mimi niko katika biashara ya kufungua ya kuosha magari. Nafanya.
Kawo tunafanya.
Mimi nafanya kazi.
Hey, lazima mwanaume aishi.
Mimi kama niko free pale navaa gumboots naenda, lazima uishi.
Okay.
Haya, kwa wengine ambao bado tunangojea, pengine pia sisi tutawafuata. What's your advice?
Hata kwa wakati huu angalau serikali, unajua kuna ile mambo, unajua ulikuwa umesema tuambie watatupatia hela kampuni.
Walikuwa wamesema watatoa hela ya kusaidia kampuni.
Kama kampuni yako imefika sasa hivi, sioni kama maana kuna yote ambaye watakuwa wanataka kupunguza mizigo.
Okay.
Hata tushapita kwa ile section, ile hatari, ile danger zone.
Okay.
Sasa hivi sasa ni kampuni zitakuwa zinapopea, zinabebea, zikifunguka, economy ikifunguliwa.
Okay.
Kwa hivyo nyinyi usiogope Bramwell, nyinyi nimefurahi, hata mimi nasikia tamaa sana.
Yeah?
Mkinialika hapa siku nyingine sasa kataa. Mmenikaribisha vizuri sana.
Okay.
Watu wanatabasamu hapa kwenye ofisi yenu Bramwell.
Yes.
Hapana.
Tunabeba roho tu, tunabeba roho ziko mdomoni lakini tupo. Asante sana TONY KWALANDA kwa kuja stesheni yetu Radio Jambo na kuzungumzia maswala.
Shukran.
Si watu wengi wangekuja, naona kampuni yako wafuasi wako ni wengi sana ambaye kwa televisheni wafanyikazi ambaye mnafanya nao naona wanauliza uulize maswali magumu magumu, hatutajibu kwa sababu mengine yako kotini.
Asante. Yes.
Uwe na saa 8 njema na asante sana, na tunakuombea very soon, tunataka tukuone umerudi tena kuangazia masuala ya spoti.
Thank you very much. Shukran. Shukran kwa Radio Jambo na kila mtu ambaye alinialika hapa, Edna, Martin, Steve walinikaribisha vizuri sana hapa, kila mtu ambaye alinikubali hapa.
Yes. Safi. Haya, usibanduke. Teketeke rumba mpaka saa 9 utakapoungana na Mbusii na Lion kwa rege. Nafikiri ni mmoja wao, Mbusi ndio yupo, mwenzake ako kwa sabatiko. Alafu ikifika saa 1 leo mpira unaanza mapema, usikose. Premier imerudi. Tunaendelea kuparara. Mafans wa Arsenal, sisi hatuoni mpira, tuna sanitize.